Kweli kabisa. Salamu alaikum. Vipi hali? Habari za saumu? Asante. Salamu alaikum. Vipi hali za saumu jamani? Habari zetu. Hizi za Ramadhani tuna kawaida yetu ya kuwapitia wenzetu waliopata mitihani ya maradhi na mitihani mingine, kuwajulia hali, kuwasalimia vile vile, ili kuambia pia kwamba tuko pamoja, lakini na pia kutakia na dua. Maana kwenye mtihani wa maradhi wenzako pia wakikufika basi peke yake ni dua. Kwa hivyo tumekuwa na ada hii na sisi tumepata salamu tukasema tuje tukuone pia.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Inshallah kubwa. Kwa hivyo kama mlivyosikia Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu kinatujali kuwafikia wagonjwa, wafiwa. Kwa hiyo kushukuru alhamdulillah kwa uwezo wetu.
Wewe endelea bwana. Sisi tunaendelea. Haya, asante sana. Shukrani. Inshallah mambo kidogo kidogo, maana sema anavyoingia sio anavyoondoka.
Eh,
Na mengine ndio hivyo, kuwa ni mpatane tu kwamba bwana, sasa mimi na wewe twende hivi. Maradhi mengine yakishakuingia.
sasa hivi napata pata usingizi, nilikuwa silali sasa hivi napata usingizi.
Alhamdulillah.
Nilikosa mapema alfajiri huwa mnakuja usingizi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia afua
Amin kwa sote sote.
Basi na sisi tusema katika kutimiza ada yetu ya kuwapitia wenzetu, kuwasikiliza, kuwajulia hali, kuwasalimu vile vile, hasa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maana wenzako wakikujia pia peke yake ni dua.
Eh, nashukuru sana. Asante na nyinyi, Mwenyezi Mungu awasalimishe. Kweli
Na kwa baraka za mwezi huu wenzako wakikutakia dua vile vile, basi itakuwa
nimefarijika sana kuwaona mmekuja, nimefarijika sana, naona raha kabisa kwamba kumbe mnakumbuka.
nashukuru. Au nakumbuka mambo, tatizo tu ni mengi, muda ndio huo huo na lakini na mambo ni mengi. Kwa hiyo tena inabidi muwe tu kama yule Bwana Musa. Bwana Musa alipoulizwa anaambiwa wewe saa 24 na vitu kichwani, vitabu unaandika saa ngapi? Nasema hiyo saa 25.
Ongeza yake.
Kwa hiyo inabidi na sisi japo kuongeza yetu tuongeze, lakini mambo tu yafanye. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah kuja kuona hongera, na tunakukumbuka, lakini tunakukumbuka isipokuwa ndio hiyo nasema muda wenyewe ndio huo huo, saa 24 zifanywe kila kitu.
Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Eh, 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 kweli.
Basi vizuri, tunapitia na wenzetu wengine tuliopata muda.
Asante sana, asante sana. Inshallah. Nasema wapeni salamu na kusikia. Mimi nazungumza, pengine wengine hawazungumzi, kwa hivyo mimi nashukuru sana.
Na asante, tunashukuru.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma afina waltuf bina wahfadhna walmuslimin. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Allahumma ajil bi farajika alaina wa ala kaf.
Mwenyekiti kuna mgeni wake. Sababu ya Ramadhani huwa tunasema kwamba wenzako wakikufuata peke yake ni dua, na ni dua ni moja katika kuomba shufaa kwa maradhi na matatizo mbalimbali ambayo mtu anayo. Kwa hivyo inshallah, hasa madhumuni yalikuwa ni hayo, tunapitia na wenzetu wengine Lakini hapa tukapata salamu kwamba bado hali si nzuri, nasema tukupitie kukusalimu.
Sijambo,
Hali inaendelea.
sijambo, jambo sihaba. Nilikuwa siwezi hata kutoka, lakini siku hizi nabatua kama mtoto.
Si haba, inshallah, kama ulivyojifundisha mwanzo mtu ukaanza hivyo ukenda, basi inshallah na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Ehe, amina.
Utaanza hivyo, tukija mara nyingine inshallah tutakukuta uko gengeni.
Niko gengeni madukani, nawakaribisha.
Amina. Basi tumuombeni dua sasa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya shafi ya kafi ishfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wahfidhna min kulli sharri wa dhair waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat ala ahyaihim wal amwat innaka karibun mujibu da'awat ya dhal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillah. Jazakumullahu khair.
Asante, shukrani. Asante sana. Hali yako bwana? Nzuri. Asante sana. Shukrani. Hamjambo?
Kaka we.
Haya, asante sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na familia yako
Amin, inshallah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tusomeni Alam Nashrah moja na Ikhlas tatu na Salatu Bwana Mtume tatu. Nia yetu tutie kwamba Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi kwa sote. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Wa sallim taslima wa sharafa wa karama majida wa ulama radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Shafi anta shafi ishfi mardana. Ya Shafi anta shafi ishfi mardana. Ya Shafi anta shafi ishfi mardana. Birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'sir aunaka ya mu'in. Rabbi yassir wa la tu'sir aunaka ya mu'in. Rabbi yassir wa la tu'sir aunaka ya mu'in. Allahu latif bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu al-aziz. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Nimechelewa kidogo. Nimechelewa kidogo. Salamu alaikum. Hamjambo? Asante, vipi hali yako?
Jambo.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Vipi hali yako? Wajisikiaje? Mwili haujambo kidogo. Basi na sisi tumekuja kuja kukujulia hali. Sema mwezi huu wa Ramadhani wenzako wakikupata peke yake ni dua. Na ni ada yetu ya kwamba katika mwezi huu tunawapitia wenzetu, kuwasikiliza hali zao na kuwatakia dua pia, na kuwaambia kwamba tuko pamoja.
Inshallah na wewe Mwenyezi Mungu atufanyie afua pia.
Amin, amin.
Baraka ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Unaendeleaje lakini?
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, huyu mgonjwa ni mama yetu, jina lake anaitwa Bi Mkubwa Nasor Ali. Alipata stroke tokea mwaka 2015. Kwa hivyo kwa sasa ni takriban miaka 7 tokea awe kitandani. Na stroke ilimpiga mkono huu upande huu wa kushoto. Kwa hivyo hali ilikuwa mbaya, lakini tukajitahidi matibabu ya kihospitali, kienyeji ikiwemo kuchua na madawa.
Ndio.
Kwa hivyo alhamdulillah akapata afueni, lakini huu upande ndo hauwezi, na tokea siku hiyo hakuweza tena hata kwenda kujisaidia mwenyewe au kitu kama hicho.
Sasa hivi tumepata kidogo.
Mpaka leo anaendelea hapo alipo, yuko kitandani, akitaka kulala basi alazwe, kunyanyuliwa anyanyuliwe, akae. Lakini alhamdulillah inaweza kusema, ukimuuliza hali anajibu, na afadhali kula yake ijapo hicho kidogo mwenyewe Mungu alomjalia anaweza, sio kama vile zamani.
Sawa.
Na mara nyingine hupata matatizo nguo, unakuwa mguu wa kulia unavimba, unapiga wekundu mpaka juu. Tunajitahidi matibabu, anatibiwa, hali inarudi.
Ndio.
Karibuni ulipiga weusi sana mpaka kwenye vidole kule. Daktari alipokuja akasema labda ni sukari, lakini akampima sio sukari, akasema ni infection.
Sio sukari.
Kwa hivyo akatibiwa, alhamdulillah akapata nafuu, ingawa kuna maumivu, kuna muuma, lakini sio kama vile. Kwa hiyo hiyo ndo hali yetu mpaka leo hapa, tunashukuru alhamdulillah tupo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa afua zaidi. Maana mwezi huu naona una baraka nyingi. Saumu zetu ni sababu ya kumsaidia naye kupata afua pia.
Amin.
Sasa tumepata salamu kwamba bado hali si nzuri, tukasema tuje tupitie tukujulie hali. Nasema na sisi tumesema tupite tukujulie hali, maana tuna ada hii ya mwezi wa Ramadhani kuwapitia wenzetu, kuwasikiliza hali zao wale waliokuwa wamepata mitihani ya maradhi.
Wagonjwa. Si haba, alhamdulillah. Na mimi nashukuru kwa mla mnanikumbuka. Ni hai bado.
Inshallah Mungu atatufanyia afua zaidi.
Karibuni.
Haya, asante sana.
Bani wapeni chai. Wapeni chai.
Chai tushapewa huko.
Kipewa.
Naam. Lakini tumeambiwa tufungie. Hali yako vipi?
Yangu hii. Hali yangu hii nashukuru alhamdulillah si haba.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vivyo. Au sina chochote kucha.
Ndio mambo.
Rabbil alamin, anyanyuke ili aweze kufanya shughuli zake ya Rabbil alamin. Wewe ndiye tunayekuomba na wewe ndiye muombaji ya Rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam.
Salamu alaykum. Hamjambo huko? Haya, saumu njema. Kwaherini lakini. Haya,
Salama salama.
hali yako?
Salama.
Ambaje?
Baba jambo.
Haya.
Nashukuru kuonana.
Na jambo.
Alhamdulillah, nashukuru. Sihaba.
Bwana.
Na salama. Hamjambo huko?
Jambo, salama.
Hali zetu naendeleaje na saumu?
Jambo, salama kabisa.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri.
Asante, tuseme leo tukufike uone.
Na bwana tujie.
Ndiye hasa. Ndiye mwenyewe hasa.
Nakujua, nakujua.
Nashukuru tumeonana. Vipi hali yako?
Na jambo jambo
Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi zaidi tujalie.
miguu nifanye uzito na miguu zidi kusimama.
Sawa.
Hawezi kusimama.
Na huyu nani
Ni mjukuu wako Ali Ahmad.
ati Adamati Mwamwani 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 ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Yeah. Yes. Basi na sisi tumekuja kukujulia hali, maana hii Ramadhani tunasema tuwapitie wenzetu waliokuwa na mitihani ya maradhi, waliokuwa na
Huyu ni ndugu yangu,
sawa sawa.
huyu ndugu yangu mama mmoja baba mmoja.
Okay, sawa sawa. Tumefurahi kujuana naye.
Huyu ndugu yangu
Inshallah.
na mie hapa kaka yao, mama moja baba moja.
Okay. Baba mmoja. Sawa sawa.
Na huyu
Kueleza na wajukuu zake
Wajukuu zake na wanawe.
na wanawe hajui kueleza.
Sawa sawa. Inshallah sisi tunasema leo, nasema tuje tujulie hali, maana pata salamu kwamba bado hali
mimi hapo wapo ndugu zangu, wapo ndugu yangu, sijui ndugu
sawa sawa.
Haya, haya,
yangu wangu
Haya, washajua,
Sasa
haya, basi
ushafahamishwa sio?
washafahamu,
kashafahamishwa,
kakangu,
washafahamu.
Ushafahamishwa.
Wamekuja kutizama hali yako, hali yako.
kashajua
Naam.
na mimi sijambo, mikono miwili haifanyi kazi, mikono miwili haifanyi kazi, na huwafanya kazi ya uchoti mdadu
Inshallah Mwenyezi Mungu
mwili nzima tu.
mdadu nene nzima ni nzima vindoto, lakini si nzima popote.
Hatusema Ramadhani na baraka zake, wenzako wakikutembelea basi peke yake ni dua.
Na
Ile wenzako kuja tu kukufuata basi ni dua peke yake. Na inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Ramadhani basi
memba nafata,
Amin.
atufanyie iwe ni shufaa pia inshallah.
Yes, amin, inshallah.
memba nafata. Mungu ndiye nafunga nafunga.
Unafunga?
Kanzuila hata umri mwenda mamwezi afunga kanzuila hata
Eh? Ala. Mashallah.
ng'ambe azoezi dawa
Inshallah itakuwa pia nayo ni sehemu ya dawa. Mwenyezi Mungu ajaliwe pia ni sehemu ya dawa.
Na huyu Masudi najua sana, najua
wajua kunaishi wingi atusinjui
Eh?
najua
kalelwa wingu huyo
Okay, wingu wapi? Makofu au
nanelilila wingwi
Njuguni ndo kwetu
Njuguni? Jitenge au wapi?
nduguni
hata Njuguni ya sasa kwenda huko kusema kwa babangu mimi
Okay. Sawa sawa.
na
Basi kama ni wawingu lazima.
akujua
naliliani naliliani nao
anakujua kalelwa wingi
Sawa sawa. Basi sawa, sisi tuna nasema tukuja hiyo
si haba si haba.
kujulia hali. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni ampe afwa pia.
Amin. Inshallah dua zenu Mungu azitakabalia. Mungu akuwezeshe inshallah.
Haya. Inshallah tutaonana zaidi.
Haya, inshallah.
Haya,
Basi inshallah.
Basi tuombeni dua.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
bye.
Ya Rabbi bihaqqi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Nas'aluka shifaa'a fi sudurina wa abdanina wassalamati wal afiyati bijudika ya dhal judi wal karam ya shafi ya kafi ishfi mardana wa afi
Amin.
Amin.
mubtalana wa afi muftanana wa afi mubtalana waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar الراحمين واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خير.
Basi sasa kuonana tukijaliwa. Haya, asante sana. Nashukuru. Haya, asante. Saumu njema.
Inshallah.
Haya, asante.
Wacha safari njema.
Nimefurahi kusikia unafunga, lakini madaktari wangekukataza.
Mwenyekiti uko na mgeni wake.
Karibu mimi na baadaye ni kutoa katibu rasmi wa wetu kwa juu
Mm.
mtoto wetu hapa, na mume wake alikuwa si baba sana siasa, alikuwa na popote alikuwa anapenda.
Mm.
Kwa hiyo Mungu amemhitaji, Allah amghfirli waliwalidayya warhamhum kama rabbayani saghira.
Mm.
Ameacha watoto watano marehemu na visura kadhaa, kuna watoto na wajukuu kadhaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo karibu.
Asalamu alaykum. Na sisi tumekuja kuanza kuwapa mkono pole, lakini na pili kubwa ni kutimiza ada yetu, ada tulioachiwa nasema ni ya urithi ya mzee wetu pia naye, kwamba tuwe na wenzetu wakati wa raha, lakini pia tuwe nao wakati wa shida, wanapopata mitihani pia tuwe nao. Na wakati kama huu wa Ramadhani, huwa tuna ada hii kwamba kuwapitia wenzetu mbalimbali waliokuwa pata mitihani ya maradhi, waliopata mitihani mingine kama hii ya msiba, ili kuwa nao pamoja na kuwaambia kwamba jamani, bado tuko pamoja inshallah, na nyinyi niwaambie kwamba inshallah tuko pamoja na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuwa na kuendeleza hilo, kwa sababu jambo la kheri ni jambo jema vile vile. Lakini na pili, kusisitizana kwamba mwenzetu akitangulia, Mwenyezi Mungu atusaidie kuendelea kumtakia dua, maana sisi ndio chakula chake, sisi ndio utajiri wake, kwa sababu lilobakia utajiri wake mkubwa ni sisi, ni kwa njia ya kumtakia dua. Lakini na la tatu ni kwamba mwenzetu anapokuwepo mara nyingi ndio kama hivi wanatuleta pamoja. Kwa hivyo inshallah leo kaondoka, Mwenyezi Mungu amchukua, basi lile la kutuleta pamoja isiwe ikawa ni sababu ya tena tukawa tumeparaganyika. Inshallah iwe ni sababu na tuendeleze hilo la pale alivyotuleta pamoja, tuliendeleze na tuliimarishe zaidi, kwa sababu ni jambo la kheri vile vile. Kwa kuliendeleza basi tutakuwa tunamuenzi, tunaendelea naye vile vile kumpatia Mwenyezi Mungu kumpatia fungu lake kwa jambo hilo la kheri ambalo aliliasisi. Kwa hiyo hasa madhumuni yalikuwa ni hayo. Tumewapitia na wenzetu wengine, na hapa tukasema pia napo tupite tuje kuonana.
Asante sana mheshimiwa, shukran, jazakallahu khaira wa badal khaira ya ajmaina. Nafikiri tupate dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ati kitabahu bil yamin. Allahumma ahsib hisaban yasira li jami'il mu'minina wal mu'minati min mashariki al-ardi wa magharibiha aynama kanu. Allahumma fidaan lahu minan nar. Allahumma fidaan lahu minan nar. Allahumma fidaan lahu minan nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat وعافنا واغفرنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya mkoa wa Mjini tunatoa shukrani za dhati kwa wewe makamo kwa kutenga shughuli zako na muda wako ukasema leo uje wafariji wagonjwa wetu wa mkoa wa Mjini, na kwa kweli umefarijika vya kutosha, na hii mbali kisiasa, lakini hata kidini tumefanya kazi kubwa sana leo. Waliokuwa kidogo hali zao nyepesi leo watapata usingizi kwa kuja kwako. Kwa hiyo sisi hatuna mengi zaidi ya kushukuru sana kwa kuwa nawe toka asubuhi mpaka pia tufikie tamati. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupeleka nyumbani ukapumzike, ukapange mengine kwa ajili yako. Lakini kama kawaida yetu wakubwa hawamalizi bila kupiga fatiha. Kwa hiyo sisi tunakuachia utoe nasaha zako kidogo ili tupate zetu za kwenda. Ngoja naipeleka kwa mwenyeji wetu mkuu Mama Pavu.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama ambaye pia ni makamu wa kwanza wa serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wetu wa mkoa na viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na ziara hii ambayo ni ziara maalum anayoifanya makamu mwenyekiti wetu wa chama, na ziara hii imeanzia katika mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo ameangalia jumla ya mikoa miwili kichama, Kaskazini A na Kaskazini B. Baada ya hapo ikaja ziara hii ikaja katika mkoa wa Kusini. Kwa upande wa kichama mikoa miwili ya Kusini ya Kati na Kusini Unguja, amefanya ziara hii na amewakagua watu ambao wamefiwa kwa kuwapa mkono wa pole, lakini vile vile wagonjwa. Na leo hii tupo katika mkoa wetu huu wa Mjini na takriban jumla ya wagonjwa 11 ameshawakagua pamoja na kuhani kwa wafiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Tumuombeeni kwa Mwenyezi Mungu kiongozi wetu huyu amzidishie busara na hekima, kuwa karibu na wale ambao wanakutwa na majanga na maafa mbalimbali. Kwa hiyo sitaki kuzungumza mengi, nataka nimpishe mwenyewe azungumze machache kwa kuzungumza na viongozi mbalimbali. Asanteni sana Mheshimiwa.
Ndugu viongozi na sote tuliopo, assalamu alaikum. Kwanza na mimi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima tukaweza kufanya shughuli yetu hii, na alhamdulillah tukaikamilisha na tukaikamilisha ndani ya muda. Lakini la pili ni washukuru kwa dhati kabisa viongozi wa mjini kwa maandalizi ambayo yamekwenda kwa ufanisi na ametuwezesha alhamdulillah kukamilisha mote tulimokusudia kupita, na pia kwa kuweza kukamilisha yote hayo ndani ya muda ni kuonesha kwamba tumelifanya hili kwa ufanisi. Lakini pia ni washukuru kwa dhati kwa kuendeleza ada na desturi yetu hii. Kwa hakika ni moja katika jambo sio tu la wema na uzuri, lakini ni moja katika jambo la kumwenzi mzee wetu. Maana tunaambiwa katika kumwenzi mzee wako anapoondoka, basi ni wale waliokuwa wahisani wake na wewe kuwa wahisani wako, waliokuwa rafiki zake basi na wewe wakawa rafiki zako, na waliokuwa katika mambo yake mema aliokuwa akiyafanya basi na wewe ukayaendeleza, kwa sababu ukiyaendeleza na yeye anapata fadhila za yale ambayo alianzisha, aliasisi, na wewe ukawa unaendelea. Maana nyingine tumemwombea dua pia mzee wetu, dua kwa vitendo na dua ya kuendelea na kuendeleza katika akaunti yake fadhila za Mwenyezi Mungu kwake. Lakini na nyingine ni washukuru na wote ambao wameshirikiana nasi wetu na wote waliotusaidia kwenye usafiri, wenye kutuelekeza. Ni washukuru sana kwa ushiriki wao na kwa mchango wao ambao umetuwezesha kufanikisha jambo hili. Lakini la mwisho ni waombe kwamba hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuyaendeleze haya ya kuwa pamoja na wenzetu ambao wamepata mitihani ya maradhi, wamepata mitihani mbalimbali na ambao bado ni wagonjwa, bado ni dhaifu. Kwa hakika ni jambo jema tukiliendeleza kuwa pamoja nao. Mbali ya kwamba ni fadhila kubwa, lakini pia inaendeleza kujenga msingi mzuri wa Wa kuwa pamoja, kushirikiana, na ndio madhumuni ya watu mnapokuwa pamoja katika jambo lenu. Kwa hiyo mimi niwaombe kila mmoja kwa uwezo wake, kila mmoja kwa nafasi yake, basi hili tujitahidi, maana kusaidia kuwa pamoja si haihitaji sana wakati mwingine kitu, lakini nahitaji zaidi ile nia na moyo wa kuyafanya hayo, na tumeona kwamba ni mambo mazuri na ni mambo ambayo pengine yanatutofautisha kwamba sisi na anatujengea kwamba alama kwamba sisi ni watu wa namna gani. Kwa hivyo mimi niwaombe sana katika hilo tu tuliendeleze, na mwisho niwatakie inshallah saumu njema. Hamjambo, hali zenu? Nafunga lakini hamjambo,
Mnampenda hamumpendi? Mpigeni makofi.
Lakini nawaaga saumu njema inshallah kwa wote wanao.